Hapa studio ninaye Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na kisiasa. Tuko naye hapa. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Shukrani, asante. Salama kabisa.
Umemsikiliza mhandisi pale akifafanua zile tuhuma kwamba hakuna hizo hoja, wanachama wanachangia kama kawaida. Hata Sudani ambayo ya Kusini ambayo mlikuwa mkisema sema ni walipaji wazuri, si kweli? Kwako wewe jumuiya hii ambayo ulikuwa ukifuatilia kwa muda mrefu pamoja na mambo yake yote, unafikiri taarifa hizo ni sahihi za kuitilia mashaka?
Taarifa za kutilia mashaka kwanza si mara ya kwanza kutoka, na bahati nzuri ama bahati mbaya ni taarifa ambazo mara nyingi vyanzo vyake huwa vinatoka ndani ya jumuiya yenyewe. Na imekuwa ikitokea hivi mara kwa mara. Si mara ya kwanza kusikia kwamba jumuiya ina nakisi ya bajeti.
Ndiyo.
Ni jambo ambalo limekuwa likitokea mara kwa mara. Na takwimu zenyewe zilizomo ndani ya jumuiya ndizo ambazo zimekuwa zikiashiria, na wakati mwingine hata utekelezaji wa baadhi ya maamuzi imekuwa ni sababu ambazo zinapelekea hoja hii kuwa inaibuka mara kwa mara. Kwa hivyo japo naibu katibu mkuu amesema kwamba kwa sasa taarifa iliyopo ambayo inazunguka katika mitandao ya kijamii hasa katika maeneo ya nchi za Afrika Mashariki kwamba haina ukweli, na amejaribu kueleza kwa vielelezo kwamba wafanyakazi takribani 11 wako likizo, kuna mmoja ambaye naye ana likizo ya uzazi, kuna wengine ambao wako kwenye majukumu yao lakini nje ya jumuiya, na kuna wafanyakazi wengine zaidi ya 300 ambao wanaendelea na kazi. Lakini hii haimaanishi kwamba sio sahihi kwamba kwa mfano kuna hoja ambayo iliibuka hivi karibuni wakati wa mwezi uliopita wakati wanapitisha bajeti kuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye bunge la, kulikuwa kuna mzozano mkubwa na hata wabunge wengine walivutana sana.
Kwenye bunge la Afrika, ndio.
Na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaleta mvutano ni pamoja na masuala haya ya malipo, namna gani ambavyo hata hiyo bajeti itatumika. Kwa hiyo kiujumla wake tukitizama changamoto ambazo zimekuwa zikiikabili Jumuiya ya Afrika Mashariki, mojawapo ipo katika swala la upatikanaji wa fedha za kuweza kukamilisha yale ambayo yanapangwa. Kwa mfano bajeti ya takribani dola za Kimarekani 111.4 imepitishwa mwishoni mwa mwezi wa 7. Sasa baada ya kupitishwa kwa bajeti hiyo, inategemea kwamba atakayesababisha bajeti hiyo iweze kutekelezeka ni michango kutoka kwa nchi wanachama na michango kiasi kidogo kutoka kwa mashirika na taasisi za kimataifa.
Nchi wanachama, ndio.
Lakini kiasi kikubwa kinategemewa kitoke kwa nchi wanachama. Sasa hali ikoje kwa nchi ya wanachama? Taarifa ama takwimu ambazo zinapatikana kutoka ndani yenyewe ya jumuiya zimekuwa zikionyesha mataifa kama Burundi na Sudani ya Kusini hayajawahi kutimiliza wajibu wao wa kuweza kuchangia ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Japo naibu katibu mkuu hajalisema hilo wazi, lakini ukiangalia katika taarifa inaonyesha hivyo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna mataifa ambayo walikuwa ni wachangiaji wakubwa, mfano taifa la Tanzania pamoja na Kenya. Miaka ya karibuni takwimu zinaonyesha ni kama wamerudi nyuma, na wenzao Uganda ndo wamebaki ni watoaji wakubwa.
Kwa sababu
Sababu ambayo imewafanya Tanzania na Kenya kurudi nyuma ni kwamba namna ambavyo nchi zingine wanachama ambavyo zimekuwa zikiwajibika katika kuchangia. Kwa hiyo wanaona kwamba wao wamekuwa wakijitolea zaidi na wakiumia zaidi katika kuchangia, wakati kuna mataifa mengine ambayo yamekuwa yana sababu kila wakati.
kuchangia.
Kwa mfano Sudani ya Kusini tangu ijiunge, na hata hapo naibu katibu mkuu amegusia kwamba wana swala la ukosefu wa amani, lakini ni matajiri wa rasilimali, lakini wanatumia kigezo cha ukosefu wa amani kutokutimiza wajibu wao ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Lakini matajiri
Na wakati fulani huko nyuma hata ilifikia sehemu watu wakasema kama nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki zisipowajibika vilivyo, na hasa katika eneo la kuhakikisha kwamba wanaichangia jumuiya ili iweze kutekeleza majukumu yake, basi jumuiya inaweza ikafeli. Kwa hiyo hata kile ambacho ametutoa hofu naibu katibu mkuu kwamba jumuiya haiwezi kufa, inaweza kweli isife na hakuna yeyote anayetaka jumuiya ife, lakini ni lazima kila nchi mwanachama atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba anachangia.
ndio anachangia
Nchi ya Burundi tangu ulipotokea msukosuko wa jaribio la mapinduzi yaliokuwa yamelenga kumuondoa madarakani rais wa Burundi Bwana Pierre Nkurunziza, tangu wakati ule basi Burundi nayo imerudi nyuma, haichangii katika Jumuiya ya Afrika Mashariki vile ambavyo inapaswa kuchangia, kwa kigezo kwamba hali ya utulivu ndani ya nchi bado haijatengamaa.
bado.
Sasa hali kama hiyo walionayo Burundi ndio hali walionayo Sudani ya Kusini. Sasa ndio
Wakati huo labda tayari wametuma wawakilishi wao katika jumuiya hii.
bila shaka wanatuma wawakilishi na wakati mwingine hata hawatumi wawakilishi. Kama unakumbuka kwamba mwaka uliopita kumetokea mzozo wa hata vile vikao vya juu kabisa vya wakuu wa nchi mara kadhaa vimeahirishwa na vikashindikana kufanyika kwa sababu ya kuto kuhudhuria kwa baadhi ya mataifa ikiwemo taifa la Burundi. Na baadaye ikaja ikaibuka kwamba kulikuwa kuna mgogoro wa ndani baina ya taifa la Burundi pamoja na Rwanda, kwamba Burundi imekuwa ikituhumu Rwanda kwamba ilihusika kuwasaidia wale waliokuwa wamepanga jaribio la mapinduzi, wakati kwa upande wake Rwanda imekuwa ikikanusha kwamba haina uhusiano wowote na kile kilichokuwa kimetaka kutokea nchini Burundi. Sasa huu msuguano ulikuja kuibuka baadaye na tukaona kuna barua ambazo waliandikiana, aliandikiwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kutoka kwa rais wa Burundi zikijaribu kuelezea hali ya mambo ilivyo. Kwa hiyo haiwezi inathibitisha kwamba kuna jambo fulani ambalo bado linaendelea nyuma ya pazia.
Lipo ndani, lipo ndani.
Japo katika sura ya mbele tunaweza tusilione katika maana hiyo, lakini kiukweli bado kuna misuguano fulani fulani ambayo ipo ndani ya jumuiya ambayo inapelekea mambo haya yote yaweze kutokea.
Jambo hili la ili jumuiya isimame inataka fedha.
Bila shaka
Unafikiri pasipo mambo haya yasiposhughulikiwa mapema kama hivi yalivyoanza anza hivi kutajatajwa, nini baadaye kitakachofuata? Ingawa hatuombei tufike huko
athari pekee ambayo inaweza ikajitokeza ni kwamba jumuiya itashindwa kutimiza majukumu yake. Na hili litakuwa ni jambo ambalo si zuri, kwa sababu kama ambavyo naibu katibu mkuu amesema, jumuiya hii inapaswa kupiga hatua kwenda mbele. Sasa ukiangalia fedha ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikasaidia kuweza kuhakikisha kwamba jumuiya inatimiza, kwa sababu bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki linapokutana kuna maazimio mbalimbali na itifaki mbalimbali huwa zinapitishwa ambazo zinahitaji utekelezaji, na ule utekelezaji unahitaji fedha. Kuanzia bajeti, ukitoa bajeti ya mwaka 2014 2015 ndio bajeti pekee ambayo nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliichangia kwa asilimia zaidi ya 90. Lakini tangu mwaka huo bajeti ya 2014 15, bajeti zote zilizofuata mpaka hivi sasa uchangiaji umekuwa ukipungua mwaka hadi mwaka.
mpaka hivi sasa.
Sasa matokeo ya hali hiyo ni nini? Ni kwamba baadhi ya mipango ambayo inakuwa inapangwa na jumuiya na inahitaji utekelezaji, na huo utekelezaji unahitaji fedha, imekuwa inashindwa kufanyika. Na wakati hayo yakishindikana kufanyika, maana yake kwamba kwa mfano nitatoa mfano kule Kenya, Kisumu, walikuwa wanataka wajenge, ilikuwa ni azimio la Jumuiya ya Afrika Mashariki yenyewe kwamba kujengwe commission kwa ajili ya, yani kituo maalum, makao makuu ya commission inayosimamia masuala ya usafiri wa majini, ambayo itakuwa inaangalia masuala ya bahari pamoja na ziwa Victoria, kwa sababu nchi wanachama nyingi zimeizunguka ziwa Victoria pamoja na bahari ya Hindi. Kwa hiyo lazima waangalie hayo maeneo ni namna gani ambavyo shughuli za usafirishaji ama utumizi wa hayo maeneo ya maji yatakavyokuwa yanainufaisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ikashindikana kwa sababu bajeti ambayo ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo lile la makao makuu ilishindikana kupatikana kwa sababu michango ya nchi wanachama ilikuwa ni midogo sana. Kwa hiyo mataifa yalikuwa yamechangia kiwango kidogo sana, na kile kidogo kinachochangiwa katika jumuiya, asilimia 43.8 ya michango yote inayotoka kwa nchi wanachama inakwenda kutumika katika shughuli za kawaida, kwa mfano ulipaji wa mishahara pamoja na posho za wafanyakazi.
Sasa
Kwa hiyo asilimia karibu 54 iliyosalia ndio ambayo inatakiwa iende kutumika kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo ama maamuzi mbalimbali ambayo yamefanyika kwa jumuiya. Sasa kama wanachama hawachangii ipasavyo, basi ina maana kwa kiwango kidogo kinachopatikana chote kinaenda kuishia kwenye upande wa mishahara ya wafanyakazi pamoja na posho.
na kulipana mishahara basi
Kwa hiyo ile miradi mingine inashindwa kutekelezeka. Sasa kama inashindwa kutekelezeka, manake itakuwa inadumaza ile kasi ya jumuiya kuweza kufikia malengo yake.
jumuiya inabakia kwa. Ni mambo gani ambayo kwa kipindi hiki cha karibuni yameweza kutekelezwa na jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Yako mambo mengi. Kwa mfano, kuna maamuzi yalikuwa yanafanyika ama yamefanyika hivi karibuni, ikiwemo ile ya kuwa na vituo vya pamoja vya forodha, one stop center kwenye mipaka ya baina ya haya mataifa.
Ndio.
Umeona kuna hatua zimepigwa, kwa mfano Tanzania na Kenya, Tanzania na Uganda, Tanzania na Rwanda. Ukiangalia katika mipaka yake kule Rusumo na Manga wapi wameenda wamejenga vituo vya pamoja vya forodha. Yale yalikuwa ni miongoni mwa maazimio ambayo yalikuwa yamefikiwa na wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa lengo la kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara baina ya mataifa hayo, kwa sababu kulikuwa kuna mlolongo wa kero nyingi ambazo zinawakumba wafanyabiashara Misuguano kutokana na utofauti wa sheria baina ya taifa moja na jingine. Unakuta wakati fulani labda unakuta wafanyabiashara wanaopokea watalii wa Tanzania wanazuiwa wasiende kuchukua watalii Jomo Kenyatta katika uwanja wa Jomo Kenyatta kule Kenya. Wakati fulani unakuta wafanyabiashara wa Kenya wanazuiwa kuingiza biashara zao, ama wakati mwingine labda kutokana na sheria zilizoko Tanzania, wale wanao kuna kesi maarufu ile ya vifaranga vya Kenya ikaleta mtikisiko mkubwa kutokana na sheria tu za Tanzania kwamba kulikuwa kuna ugonjwa na wakawa wameweka karantini na vile vifaranga vilivyokuja havikuja katika utaratibu uliotakiwa.
Ya, vile vilichomwa kule.
Kwa hivyo ikabidi sheria ichukue mkondo wake, vikaweza kuteketezwa kwa sababu vile vifaranga viliingizwa hata kule hapakuwa na nyaraka zozote za kuonyesha kwamba vinatoka wapi. Kwa hiyo baada ya kukamatwa hata kuvirudisha Kenya ilikuwa bado ni tatizo kwa sababu hapakuwa na utaratibu maalum unaoeleweka kwamba vilitoka kule. Kwa hiyo ndo baada ya kutokujulikana vilitoka wapi, kwa sababu vilikuwa vinavushwa kinyemela, ndo ina maana sheria ikaamua kwamba viteketezwe ili usije ukalazimisha kuvirudisha Kenya, vikaenda vikaeneza ule ugonjwa, alafu ikaonekana kwamba kitu ambacho uliwatupia wao wakati hakukuwa na nyaraka zozote zinazoonyesha vifaranga vile vimetoka Kenya, watakuja kukulaumu baadaye na mtajikuta nchi zimeingia katika mizozo na mitafaruku. Sasa mambo kama hayo yalikuwa yanachagiza misuguano isiyo ya nani, sasa isiyo ya lazima. Kwa hiyo ndio maana wakaona kwamba ili kurahisisha ufanyaji wa biashara, basi tuwe na vituo vya pamoja vya forodha katika mipaka yetu, ili wafanyabiashara wakienda katika eneo moja basi waweze kufanya shughuli zote hapo hapo na waweze kupata urahisi wa kuvuka. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo tunasema kwamba yamefanyika kwa ufanisi mkubwa sana na yamesaidia wafanyabiashara na watu mbalimbali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sawa sawa. Na sasa tunakwenda kwenye political confederation kama alivyosema naibu katibu mkuu.
Bila shaka ndio hasa huko ndako inaendelea kwamba kuwepo na shirikisho la kisiasa la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hatua za awali kabisa ni kwanza kuwa na muongozo ambao ni katiba, na hiki ndicho ambacho kinatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni kulingana na maelezo ya naibu katibu mkuu nchini Uganda na Rais Yoweri Kaguta Museveni.
Nchini Uganda kule. Yoweri Kaguta Museveni.
Kwa maana ikishapatikana hiyo katiba, sasa katiba itakuwa inatoa muongozo ni namna gani uendeshaji wa hilo shirikisho la Afrika Mashariki itakavyokuwa. Lakini mwisho wa siku pamoja na kwamba tunaelekea katika hatua hiyo ya kwenda kwenye shirikisho, nadhani ni muhimu sana hili swala la nakisi ya bajeti, mapungufu katika bajeti ya uendeshaji wa jumuiya yenyewe katika hali tulionayo sasa hivi likaangaliwa kwa jicho, kwa sababu baadaye linaweza hata likaleta madhara ama tukahamisha hilo tatizo likahamia katika shirikisho hilo litakalokuja, na baadaye shirikisho likaja kuwa goigoi, kwa sababu baadhi ya mataifa yataonekana kwamba tuna shirikisho ndio la kisiasa, lakini baadhi ya watu wanachangia, wengine hawachangii, ama wengine wanachangia kwa kiwango kidogo. Sasa matokeo ya hali hiyo yanaweza yasiipe afya ule ustawi wenyewe wa jumuiya, jambo ambalo kila mmoja anaangalia kwamba lazima jumuiya hii iwe ni jumuiya imara, thabiti na yenye kutoa matokeo kwa wananchi wa nchi wanachama.
Jumuiya. Lakini naibu katibu mkuu anaona kama jambo hilo ni kama wasiwasi tu wa watu, lakini jumuiya inaendelea vizuri, ndio maana akasema tunakwenda kwenye political confederation, kwa maana kwamba hivyo vitu vingine vinasemwa tu.
Katika swala la mipango, najua ukiangalia uendeshaji wa jumuiya na hata hizi nchi zetu ni wazuri sana katika kutengeneza hizi itifaki, utakuta protocol mbalimbali zinapitishwa na nini, lakini utekelezaji wa yale ambayo yanayoamuliwa ndio huwa changamoto zinajitokeza. Kwa hiyo katika kwa mfano hata swala la katiba, katiba unaweza kuona kama hivi tunasema tuna uzinduzi utafanyika, ni jambo ambalo linaweza kwa sababu ni jambo la kuzungumza, lakini itakapofikia katika hatua ya utekelezaji wa kuifanya hiyo katiba sasa iweze kufanya kazi yake, inaweza ikaibuka changamoto.
Ndiyo.
Tunaweza tukachukua mfano kwa nchi kama ya Tanzania, tuliingia kirahisi tu katika mchakato wa kubadilisha katiba kama unakumbuka, na wasikilizaji wetu nadhani wanakumbuka jambo hilo. Ilikuwa ni rahisi kuingia katika mchakato, lakini tulifanikiwa kutoka. Hatukufanikiwa kutoka kwa sababu changamoto zilikuja kujitokeza mbele, namna gani ambavyo hiyo katiba mpya ambayo tulikuwa tunahitaji kama taifa inaweza sasa tukaikamilisha ili iweze kuja kufanya kazi yake. Na matokeo yake mpaka sasa hivi tumejikuta bado tuko katika ile ile katiba ya mwaka 1977. Sasa hata Jumuiya ya Afrika Mashariki hatuombei mabaya, tunaomba kwamba hiyo jumuiya, hiyo katiba ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kuiandaa jumuiya kwenda katika shirikisho iweze kufanikiwa. Lakini katika hatua za awali, kwa sababu bado ni katika swala la uzinduzi na kulizungumzia, tunaweza tukaizungumzia kwa maneno mazuri, lakini kama utashi hautakuwepo, tutakapofika katika hatua ya utekelezaji kwamba labda pengine nchi wanachama zitatakiwa zitoe maoni yao, maana naamini hilo jambo lazima litarudishwa kwa wananchi, wapitie hiyo rasimu ya katiba, waone kuna vifungu gani na kila watu watoe maoni yao. Sasa hapo Ndio inaweza zikaibuka changamoto, na ndio mara nyingi imekuwa ikitokea hivyo.
Na hapo kwenye political confederation ambayo tunakwenda sasa huko, na naibu katibu mkuu kaizungumza, huu jumuiya wetu wa kushirikiana katika siasa ukoje?
Bado nadhani labda tutakapofika katika kuwa na katiba
Hiyo dhana yenyewe kwanza, dhana hiyo political confederation ikoje?
Dhana ya shirikisho la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni miongoni mwa malengo mkakati ya jumuiya yenyewe. Tena ni lengo la kilele kabisa, kwa sababu kuna malengo ya awali yali madogo madogo mengine kama vile kuwa na soko la pamoja, kuwa na sheria za forodha ambazo zinalingana, kuondoa vikwazo vya kibiashara, vikwazo visivyo vya kikodi na mambo mengine.
Vya kibiashara ndio.
Hayo madogo madogo yamekuwa yakifanyika hatua kwa hatua, lakini kilele chake ndio kinakwenda katika shirikisho la kisiasa.
Sawa. Ndio hiki
Na shirikisho la kisiasa maana yake ni kwamba sasa pengine tutakuwa na kiongozi mmoja ambaye atakuwa akisimama akisema, anasema kwa niaba ya viongozi wote wa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki.
viongozi wote.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatarajiwa kwamba kitafikia. Na labda inaonekana kwamba tunapiga hatua kubwa kwa sababu na kama tukifanikiwa katika hili itakuwa ni hatua ya kimfano, kwa sababu hata katika dunia ukiangalia hata katika zile jumuiya mbalimbali ambazo zimekuwepo duniani, kwa mfano kama jumuiya ya Ulaya, bado na wenyewe unaona wana changamoto sasa hivi, na wenyewe wanasuguana huko na mambo ya Brexit, wengine wanajiondoa Uingereza na nini, lakini bado hawajaweza kufikia kuwa sasa na ingawa wao wako madhubuti zaidi sasa, wana uongozi wao wana nini, lakini hawajafikia katika kiwango cha kuwa na shirikisho kamili la kisiasa, kwa maana ya kwamba labda kuwa na kiongozi mmoja, kuwa na serikali moja ambayo sasa ikisema yenyewe ndio watu wengine wote wanatekeleza. Lakini hayo ndio malengo hasa ambayo yamelengwa katika jumuiya. Kwa hiyo dhana ya kuwa na shirikisho ni dhana ambayo asili yake inatokana na waasisi wenyewe wa bara letu la Afrika, kile kizazi cha kwanza cha viongozi wetu, watu kama kina Mwalimu Julius Nyerere, watu kina Kwame Nkrumah wakati huo walikuwa na mawazo ya kuifanya Afrika iwe ni moja na iwe na uongozi mmoja.
Ndio. Iwe moja yani.
Lakini sasa hawa ambao viongozi tulionao sasa hivi wanafanyia kazi mawazo ambayo yalikuwa yameandaliwa ama yametolewa kwa awali na viongozi wa awali wa Afrika.
Ndio viongozi.
Kwa hiyo nadhani tukilifanikisha hilo itakuwa lina faida kubwa sana kwa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Iweje naibu katibu mkuu huyu wa jumuiya hiyo afikirie jambo la mwisho kabisa katika ushirikiano wa jumuiya yetu hii? Haya mambo madogo madogo vipi ya nyuma, kwaro zile vile vitu vidogo vidogo ambavyo tulikuwa tunakwazana.
Vile vitu vidogo vidogo bado vipo na havijaondoka vyote, na sababu kubwa ya kutokuondoka ni kwamba kumekuwa ni kawaida kwamba kila taifa wakati mwingine huwa linaangalia maslahi yake binafsi zaidi kabla ya kuangalia maslahi ya wengine, kwa maana ya kwamba utungaji wa sera na sheria katika baadhi ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kila taifa linajaribu kutengeneza sera na sheria ambazo zitalifanya liwe katika nafasi bora zaidi ya kuweza kuwahudumia wananchi wake ama pengine kuwapa faida wananchi wake dhidi ya majirani zake ama watu wengine. Sasa hizi sheria ndo zimekuwa zikileta mizozano na misuguano wakati mwingine, kwa sababu unakuta wakati taifa moja lina sheria na sera za kuvutia kwake, ile wanasema Waswahili kila mwamba ngoma anavutia kwake, basi mwisho wa siku hiyo ngozi kwa kuwa inavutwa kila upande, inaweza ikafikia sehemu badala ya kupata ngoma ambayo ni thabiti ikachanika. Sasa ni lazima kama viongozi wajibu wao ni kuhakikisha ile ngoma kwamba ivutike lakini isichanike. Sasa isichanike kivipi? Ni kwamba ni lazima kuwe na namna bora ya kuhakikisha kwamba hizi sheria ambazo zipo katika haya mataifa, japo zinalenga kuwa na maslahi kwa wananchi wa nchi wanachama, lakini ni lazima zisiwe ni sehemu ya kikwazo kwa maendeleo ya nchi nyingine mwanachama.
Sawa.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna kitu wanaita harmonization, yani kuhusianisha hizo sheria na sera ambazo zinapitishwa katika mataifa ili zisiwe sehemu ya kikwazo, lakini ziwe ni sehemu ya kuchochea gurudumu la kuzifanya nchi hizi wanachama na wananchi wake kwa ujumla waweze kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo.
Sawa. Nimekuuliza hivyo kwa sababu tunapambana kwenda kwenye political confederation, wakati tuna mambo mengine, labda kuna mtu ana interest ya yani kuna mtu anataka hiyo kuwa mkubwa zaidi ya wenzake.
Ni habari ambazo sio rasmi, ingawa zinasemwa semwa na haijajulikana ni nani anayetaka, lakini Ni mambo yanazungumzwa na watu wa kawaida, lakini hayako katika mfumo rasmi zaidi, kwamba pengine labda kuna watu wanaharakisha ili angalau waweze kuwa sehemu ya historia hiyo. Lakini ndio maana tunasema kwamba ipo haja hata hiyo katiba, ndio maana nikasema ile katiba yenyewe kwamba tutakwenda kuizindua ndio, lakini bado kuna changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa hiyo ni lazima mataifa wanachama yajipange vizuri, kwanza kuhakikisha kwamba hili la kuifanya jumuiya iweze kuendelea, kwa sababu hata mkiwa na shirikisho kesho, kama hamwezi kulichangia likaendelea, basi litakuwa ni shirikisho dhaifu ambalo linaweza pia likaporomoka wakati wowote. Kwa hiyo na hatuwezi kuombea kitu cha namna hiyo. Tunataka tukifikia hatua ya kuwa na shirikisho la kisiasa la Afrika Mashariki, basi liwe ni shirikisho la kweli ambalo ni thabiti na imara, ambalo linaweza kujisimamia lenyewe. Na katika kujisimamia wenyewe ni lazima tukubali kwamba nchi wanachama lazima ziubebe mzigo wa kuendesha jumuiya, kwa sababu usije ukaingia katika shirikisho kwa kutegemea kwamba utasaidiwa na mataifa ya kigeni, utasaidiwa na mashirika ya fedha ya kimataifa. Ndio wanaweza wakakusaidia, lakini watakuwekea masharti yao, jambo ambalo linaweza likadhoofisha yale kuweza kupata nguvu za kufikia katika malengo yako. Kwa hiyo ni swala la msingi sana kuhakikisha kwamba nchi wanachama lazima ziwe kwanza na utashi wa kujua kwamba hili jambo ni la kwetu sisi kama Wanaafrika Mashariki, na ni lazima tujizatiti hiki chombo chetu tukiimarishe na kukifanya kiende mbele.
Sawa sawa.
Kwa yale mataifa ambayo yanasuasua kuto kushiriki kikamilifu katika kuichangia Jumuiya ya Afrika Mashariki, ama yanakuwa yana visababu sababu vitofauti tofauti kidogo vya kimitizamo na wengine, kiasi kwamba unasema siwezi kukaa kwenye meza moja kwenye mkutano mmoja na huyu sababu huyu namtuhumu katika jambo fulani. Hiyo lazima kwanza ziondolewe kabla hatujafikia katika shirikisho. Lazima iondolewe, hali iwe smooth, yani iwe sawia, mataifa yote yaishi kama ndugu wa pamoja, na kila mmoja awajibike kwa nafasi yake ya kuhakikisha kwamba anaisaidia jumuiya inasonga mbele, ili twende katika shirikisho tukiwa tayari haya makando kando madogo madogo tumeyapunguza kwa kiwango kikubwa.
Nakushukuru sana Saidi Msonga, naona muda umetutupa mkono na tuna mambo mengine hapa yanapaswa kuendelea. Kwa wakati huu nikushukuru sana kwa mjadala huu wa kuangazia jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, namna inavyopiga hatua ili kusonga mbele, na tunakumbusha kwamba bado tupo kana siku zinazokuja za mbele, kuanzia tarehe 16, 17, 18, jiji la Dar es Salaam liko tayari kabisa kupokea wageni wengi, takribani wakuu wa nchi kutoka nchi 16 jumuiya wanachama kusini mwa Afrika SADC. Tunao mkutano mkubwa hapo unatarajiwa kufanyika. Ni katika hizo hizo jumuiya. Lengo ni kuziimarisha na kuzifanya zifanye kazi zake vizuri zaidi. Kwa hiyo maoni yako, tuna sekunde chache sana, muda umetupa mkono, lakini
Ya maoni yangu ni kwamba mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ni fursa nzuri pia ya kiushirikiano, kwa maana ya kwamba Tanzania kama mwenyeji itapata nafasi sasa ya kuwakaribisha wenzake, lakini pia itapata nafasi ya kutumia fursa, kwa sababu msukumo sasa hivi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika uko zaidi katika viwanda, na bahati nzuri sisi wenyeji kupitia kwa serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imelenga kuihamisha nchi yetu na kuisukuma katika uchumi wa kati. Na ili kuweza kufikia uchumi wa kati ni lazima tuboreshe sekta ya viwanda, kwa sababu hata hayo mataifa makubwa ambayo yameendelea duniani yalijizatiti zaidi katika viwanda, kwa maana uzalishaji. Yalipojitosheleza katika uzalishaji, basi yakawa na nafasi nzuri ya kuweza kuuza bidhaa zao na kuweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo sasa kama hivyo ndivyo na jumuiya mwelekeo wake ndio huo, maanake itakuwa ni fursa nzuri sana kwa Tanzania kuweza kujiposition, wanasema, kujiweka katika nafasi bora zaidi ya kuweza kufikia malengo yake, lakini si tu malengo yake, lakini malengo pia ya nchi zote wanachama za Jumuiya ya Afrika ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, kwa sababu tangu awali kuanzishwa kwake Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa wale mataifa ambayo yalikuwa yanatajwa kwamba yako mstari wa mbele katika ukombozi wa mataifa ya Kusini mwa Afrika. Na hayo mataifa yaliyokuwa mstari wa mbele ndio msingi wa kuanzishwa kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Sasa kama hivyo ndivyo, manake ni kama jumuiya inakuja nyumbani kwake ambako ilikoanzia, na Tanzania ikiwa kama ni miongoni mwa mataifa ambayo ilikuwa ni mwenyekiti wa hayo mataifa yaliyokuwa mstari wa mbele.
ilipoanzia mwaka 1990 92 imeanzishwa.
92 ndio rasmi imeanzishwa, lakini ukiangalia msingi wake upo huko nyuma tangu wakati huo wa kupigania uhuru miaka ya 80. Kwa hivyo tunasema kwamba ni kama jumuiya imerudi nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo ni fursa pia kwa sisi wa Tanzania na nchi zingine wanachama kuweza kuona kulikuwa kuna maonyesho hapa ya kibiashara ya SADC yametangulia. Lengo mkakati ilikuwa ni kuonyesha nini tunacho, Na nini tunaweza tukashirikiana na wenzetu. Na nafasi, nadhani wafanyabiashara wa Tanzania baadhi wamepata fursa hiyo ya kuweza kujitangaza, lakini pia serikali imeweza kutangaza miundombinu yake, kwa mfano kama ujenzi wa reli. Tunaona kuna ziara inafanyika kwenda Stiegler's Gorge ambayo ni Mwalimu Nyerere Hydropower.
Leo wanakwenda Stiegler's Gorge leo.
Kwa hiyo ina maana watakwenda kule na watajifunza na wataona kwamba kumbe umeme ukizalishwa mwingi pale unaweza hata ukatumika kwa nchi za wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Kwa hiyo itakuwa tu si faida kwa Tanzania, lakini pia ni faida kwa majirani zake. Na hili kwa mfano la reli likikamilika vizuri, unaweza ukaona kwamba ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam utakuwa zaidi na mataifa mengine yataendelea kutegemea kupitisha bidhaa zao ambazo zinakwenda katika mataifa ya SADC kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo zote ni faida si tu kwa Tanzania lakini pia kwa mataifa mengine ya SADC.
Na kushukuru sana Said Msonga. Leo wajumbe wa jumuiya hii ya SADC watakuwepo katika wakitembelea miradi mbalimbali ikiwemo mradi ule wa uzalishaji umeme wa Stiegler's Gorge, kwenda kujiangalia kwa namna gani mradi ule ukikamilika unaweza ukatoa fursa na kunufaisha nchi za jumuiya ya SADC. Mimi ni Jamal Hashim niliyekuwa nakuletea matangazo haya. Nimshukuru sana Said Msonga kwa kushirikiana nami katika mjadala wa leo, na hasa tulikuwa tukizungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwa kiasi kidogo tumegusia SADC. Asante, hadi wakati mwingine tena. Burudani na kujia punde na Mrisho.